Wapendwa watu wa Mungu wa convention ya kitaifa, tuko mahali hapa tukishukuru Mungu kwa ajili ya mkutano wa siku 8. Hawa mnaowaona hapa mbele ni watu ambao wameokoka kwenye huu mkutano. Naomba msimame juu. Mimi ni kati ya wahubiri ambao tulikuwa tukihubiri hapa kwa siku hizi 8 na tumepangwa kwenye eneo la Sadani. Hawa mnaowaona hapa mbele, ukitoa watu wa convention na huyu ni mwenyekiti wa eneo. Nafikiri tuataje jina, taja jina tu baba uniambie.
Naitwa Lucas Matayo Kiula Magulu, natokea Mahango Madibira.
Anatokea Mahango Madibira na ndiye mwenyekiti wa eneo ambaye tumekuwa naye mahali hapa kwa ajili ya injili hii kwa siku 8, kwa siku 8 ya convention ya kitaifa, sisi wana N.LC. Lakini pia tuko na katibu wa eneo. Karibu baba.
Naitwa Jacqueline Richard Kinula, mimi ni mzaliwa wa kijiji cha Igoma, kata ya Sadani. Kwa hiyo kama hawa ndugu waliookoka ni ndugu zangu wote hawa na ndo mlezi.
Amen. Tulitaka tu tuwaonyeshe kwamba ile kazi mliotutuma na ile kazi tulioifanya kwa siku 8 kwenye kijiji cha Sadani imezaa matunda. Ndio hii ukitoa wa convention kuanzia hapa mistari miwili kurudi mpaka hapa, ni watu waliokoka kwenye convention ya kitaifa NLC hapa Sadani. Tunamshukuru Mungu aliyetusaidia kuhubiri injili na watu hawakuokoka, na hawa watu kwa asilimia kubwa walikuwa wakipatikana vipindi vya semina na vipindi vya jioni, na kuanzia kesho Jumatatu tunaendelea nao na semina kwa ajili ya wao kuimarika. Mungu awabariki New Life in Christ Taifa Convention kwa kutuleta katika hiki kijiji, na tumemwona Mungu. Lakini tuwashukuru wote walioungana na sisi kwa ajili ya injili. Mungu amewazaa hawa. Hawa wote ni wasafiri wa kwenda mbinguni. Basi Mungu awabariki na tumpigie Yesu makofi makutano kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu awabariki sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu Elieza Chamuungwana, nikiwa pamoja na timu nzima, wengine wakitoka Katavi, wengine Arusha, wengine wakitoka Mbeya. Tumepangwa kwenye kijiji hiki na tumeuona mkono wa Mungu. Mungu awabariki sana na Mungu aendelee kuwatunza watu mliokoka. Msimuache Yesu, songeni mbele na Yesu na ninyi mtakuwa wahubiri kama sisi. Pigieni Yesu makofi tena watu wa Bwana. Amen, amen. Basi tunamshukuru Mungu.